Al Kheri Online TV.
Kwa majina yangu naitwa Paulo Bendera, ni askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania. Heri ya mwaka mpya. Amen. Nichukue nafasi hii kipekee kabisa nimshukuru Mungu kunipa nafasi hii kuzungumza na ndugu zangu wa makanisa yetu ya Ufunuo Tanzania na wapendwa wote katika nchi yetu ya Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Historia ya kiroho, historia ya Mungu katika dunia ni historia inayosisitiza upendo, amani na mshikamano. Ndugu zangu wapendwa, mambo haya yote yanayotendeka katika ulimwengu huu wa sasa, tunapaswa kumshukuru Mungu, kumtanguliza Mungu kwa kila jambo. Tunapokuwa tumejaliwa kupata neema na fursa ya kuona mwaka pasipo gharama zetu wenyewe, isipokuwa ni kwa mkono wa Mungu, tuna kila sababu ya kumshukuru huyu Mungu wetu. Kipekee kabisa nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wote wa kanisani kwangu, katibu mkuu, makamu askofu mkuu na internal auditor, mhasibu mkuu na viongozi wote wa makanisa yetu ya Ufunuo. Pia kwa upendeleo wa pekee nimshukuru mke wangu Dorcas Bendera ambaye hayupo, yuko Geita kwa ajili ya msiba wa dada yake. Katika maisha yetu ya kiroho, ili tupate historia ya Kristo ni lazima tufahamu kwamba alikufa na akafufuka. Hii ndio historia ya kanisa letu. Sisi kama Wakristo tunaamini Yesu alikufa na akafufuka. Lakini kabla hajafa na kufufuka alipitia mateso, alidharauliwa, alitemewa mate, hata wafuasi wengine waliokuwa upande wake walithubutu kumkimbia. Ndugu zangu, hii inatufundisha kwamba maisha ni kupambana. Maisha ni mchakato. Huwezi kuamini kwamba kiongozi mkuu wa kiroho ambaye ametetea dunia nzima kuisogeza katika mkono wa Mungu, shukrani yake ni kuuawa, kuteswa na kudharauliwa. Alipofufuka ndio heshima yake iliongezeka na historia ya Ukristo na wokovu duniani ukabadilika. Katika maisha haya inatufundisha sisi watu wote, hasa waamini, kwamba hakuna maisha yoyote hapa duniani yanayopatikana kwa lele mama au kimdhaha. Yote maisha unayoyaona watu wote waliofanikiwa duniani wamefanikiwa kwa kupambana. Kuhakikisha unafanya kazi kwa bidii, kujituma, kuchakarika. Yesu sasa yuko katika kiti chake cha enzi mbinguni baada ya kudharauliwa, kudhihakiwa, kutemewa mate. Hivyo ameweka heshima ya kipekee dhidi ya wafuasi wake, na sisi wote tunaomfuata duniani tunajisikia furaha kumwamini Mwokozi na Jemedari Mkuu Yesu Kristo. Hii inatufundisha kwamba maisha bila kupambana hauwezi kutoboa. Lazima utokwe jasho, upambane, ujifunze na hivi. Najaribu kutoa mifano michache kidogo ambayo ninaifikiria. Moja, katika mfumo wa dunia nimejaribu kutafakari gesi. Ili uipate gesi lazima uchimbe kina kirefu sana ndio upate gesi. Vile vile madini ya aina mbalimbali ili uyafikie ni lazima uchimbe kina kirefu sana ili ufikie madini hayo. Ndugu zangu, katika mifano hiyo miwili inatufundisha kwamba hakuna maisha yoyote unayoyataka ambayo yako juu juu. Kila maisha ni kupambana. Unapopambana utadharauliwa, utasema chochote vyovyote iwavyo, lakini bado mbeleni utaleta heshima ya familia na utaleta heshima kwa taifa pia. Salamu hizi naomba niziunganishe katika taifa letu na katika Watanzania wote kwa ujumla. Haswa tuanze na rais wetu, makamu wa rais, waziri mkuu na wasaidizi wote katika mihimili yote ya mahakama na bunge. Jaribu kutafakari tangu taifa letu limepata uhuru na mpaka sasa ni miaka mingi iliyopita, tunajivunia kuwa na amani, utulivu wa taifa letu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu, nimesimama hapa Kumtanguliza Mwenyezi Mungu na kumwombea rais wetu ambaye ndiye msemaji mkuu wa taifa letu na kiongozi wetu na amiri jeshi mkuu, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Huyu mama tangu ameingia madarakani ni mama wa kuigwa, mama wa kupongezwa. Amepokea nchi katika majonzi, masikitiko na maumivu, lakini kilichofuata baada ya hapo hakuendelea kulia. Alifahamu kiu ya Watanzania ni mafanikio. Anazunguka huku na huku kutafuta chakula cha watoto wa Tanzania, kama vile Yesu alivyokuwa akizunguka huku na huku kufundisha na kutafuta mioyo ya Tanzania ikae katika mustakabali wa upendo na amani. Tumeona mambo mengi aliyoyafanya katika safari zake. Taifa linapokuwa, nizungumzie familia. Familia inapokuwa na mama, kuna tofauti ya mama na baba. Sisi wanaume tunajifahamu, tunapambana sana, lakini hauwezi kufika mbali bila mama. Tangu nchi yetu imepata uhuru, hatujawahi kupata rais wa nchi mwanamke. Hii ndio mara yetu ya kwanza, ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Ningewakonvinsi watu wote tumuombee mama kwa dini zetu zote, kwa makabila yetu yote, bila ubaguzi. Kwa sababu mama katika heshima ya dunia na katika mila, sio jambo zuri kumuona mama au mwanamke anapigwa, anatemewa mate. Na nimefuatilia kwenye mitandao ya kijamii mingi, hata mama akikosea ni ngumu kukuta vijana wamemkusanyikia kumpiga, lakini mwanaume anaweza kupigwa tu ili ajifunze, lakini mwanamke ni ngumu sana. Kwa nini? Ni mama anyonyeshaye, ni mama aliyetuzaa. Kwa hiyo ningewakonvinsi vijana kote waliko wa Tanzania wenzangu, tumuombee mama na kuonyesha heshima katika mwaka huu 2023. Tumuonyeshe ushirikiano, tumuombee kwa dini zetu zote, tumpe upendo ili mama aendelee kutupigania sisi kama watoto wake. Tangu ameingia madarakani hatulii, na nimeona hotuba ya kwake aliyoitoa jana ni kwa mfupi sana, alafu akatutakia Watanzania heri ya mwaka mpya kwa ufupi sana. Tumezoea hotuba za lisaa, lakini mama amezungumza hazikuzidi hata dakika 10, akawa amemaliza hotuba yake. Tumuombee mama katika kazi zake na kutembea kwake na kusafiri kwake. Unaweza kuona nimefuatilia na nimeona kwa macho yangu katika maeneo mbalimbali fedha anazozipata katika kabisa kwenye maeneo ya hospitali na mashule na kadhalika na kadhalika. Lakini kikubwa alichokionyesha kwamba huyu ni mama, alipoingia tu madarakani alisema kesi za aina yeyote za kubambikizwa zifutwe na watu wawe huru. Unajua, mtu akiwa madarakani, akiwa hajawa rais, anafahamu kwamba kuna kesi za kubambikizwa au kuna mtu anaweza kunyanyaswa. Kesi zilifutwa na tuliona watu wanarudi mtaani. Jambo jingine, tunaona wawekezaji wanajitokeza kwa wingi, watalii, wafanyabiashara, mabilioni mbalimbali wanakuja kujenga miradi katika taifa letu. Huu ni upendo wa mama. Jambo jingine ambalo ni zuri na la kujivunia, tangu ameingia madarakani mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tangu ameanza uongozi wake, tumeona hakuna bilionea yeyote au mwekezaji yeyote ametoroka nchi yake, zaidi ya watu kuingia kuwekeza katika taifa letu. Amejitahidi kutunganisha na mataifa jirani, kuishi kwa upendo, mshikamano na amani. Ni mama wa kumwombea sana. Tumeshuhudia mambo mengi ya upendo, uzuri, furaha, lakini pia tumeona mambo mengi aliyoyafanya ya kuhakikisha hata mfumuko wa bei ya mafuta na mambo mengi na kadhalika yamekuwa under control. Lakini pia tunaona barabara zinazojengwa. Juzi nilikuwa kwetu, mimi ni mtu wa Mwanza, nimekuta daraja lile la Ziwa Victoria linalopita kutoka Usagara Busisi kwenda Sengerema kule. Imebaki muda sio mrefu tutaanza kupita juu. Kwa hiyo miradi yote, hakuna mradi uliosimama, miradi yote inakimbia. Ni wakonvinsi sasa kwa upendo, nisingependa kuwaketisha juani kwa muda mrefu. Ni wakonvinsi kwa upendo ya kwamba tuliombee taifa letu mambo makubwa matatu: umoja, amani na utulivu uzidi katika taifa letu, bila kusahau haki ndio sehemu ya muhimili katika mioyo yetu ya Watanzania. Ndugu zangu wapendwa, Baada ya kusema hayo, niwatakie mshikamano katika taifa letu, niwatakie upendo katika taifa letu, lakini niwatakie pia viongozi wenzangu wa dini, kama tunavyomwona mama, tumkumbuke katika sala na maombi. Na sala hiyo mimi nitaiongoza nikiungana na viongozi wangu walioko hapa pamoja nasi, kuhakikishia kwamba tangu mama ameingia madarakani na mpaka sasa taifa letu litakuwa salama na itaendelea kuwa salama, kwa sababu ninawafahamu wenzetu makanisa makubwa mama kama Katoliki, tangu mama ameingia madarakani amekuwa ni mama wa kupongezwa. Kwa hiyo tunajisikia furaha kuona makanisa makubwa kama Katoliki wanampongeza mama. Najisikia furaha kuona makanisa kama ya Kiprotestanti wanampongeza mama. Lakini pia najisikia furaha kuona kama dhehebu la Kiislamu, dini ya Kiislamu kubwa ambayo ina heshima zake, inampongeza mama. Hatujaona matamko ya kukosoa. Tumeona tu pongezi kwa mama. Kila mtu anampongeza mama. Dini zetu zote zinampongeza mama. Lakini pia la mwisho ambalo ni zuri na limenifurahisha, sisi viongozi wa kiroho hatuna vyama. Hapa kuna viongozi, hapa kuna waumini wa vyama mbalimbali. Kuna Kafu, UDP, ATC, wa ATC Wazalendo, HTC, ST Wazalendo, najua sijakariri sana, Chama cha Mapinduzi, Chadema, wote wako hapa ndani kanisani. Tumeona kitu ambacho amekifanya mama, hata wapinzani wa vyama vingine wamekuwa katika hatua ambayo ni nzuri. Wamefanya juzi tu hapa, wamekaa wakafikia kwenye mambo ya maridhiano. Taifa linatakiwa kuwa na kiongozi kama huyu ambaye anawakusanya Watanzania wote kwa itikadi zao zote na kuweka mustakabali wa taifa letu. Tangu mama ameingia madarakani, tumeona akikaa na vyama vyote. Ndiyo furaha ya sisi viongozi wa kiroho kuongoza kanisa, kwamba analikusanya taifa, lakini pia hata kanisa haligawanyiki. Huwa tunapata tabu sana tunapoona viongozi wengine wanapata heka heka. Tunafahamu tunashindwa hata namna ya kufundisha, lakini sasa hivi nasimama kwa ujasiri mkubwa kabisa ni kwa konvinsi wa Tanzania wote ya kwamba tumunge mkono mama na tumuombee kwa upendo. Mama anafanya kazi iliyo njema kwa ajili ya taifa letu. Tuombe na tumuombee rais wetu, tuinue mikono yetu na tumuombee rais wetu na tumtakie baraka, tumtakie heri ya mwaka mpya. Mwenyezi Mungu Baba wa mbingu na nchi, tunamwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndiye mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunaombea wasaidizi wake, tunaombea vyombo vyote vya ulinzi na usalama, tunaombea spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wabunge wote, waziri mkuu na mawaziri wote, tunamwombea jaji mkuu na majaji wote na mahakama zote nchini. Lakini pia tunaomba hata madaktari na mkuu wa majeshi na IGP wote wa ufahamu moyo wa rais wetu. Wanapomsaidia mama wahakikishe hawamuonei Mtanzania yoyote, aidha kwa udini au ukanda au ukabila, bali waufahamu moyo wa mama kwamba mama analiunganisha taifa letu pasina kujali dini zote zilizoko hapa, anaangalia kazi yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Tunakuomba Mungu umzidishie maisha marefu mama yetu, umtunze mama yetu, umbariki mama yetu, umlinde mama yetu, umpe maisha marefu. Tunamhitaji aendelee kutuongoza katika taifa letu, tunamhitaji aendelee kuwapigania Watanzania katika taifa letu. Lakini pia hata wasaidizi wote, waziri mkuu na makamu wa rais, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa na ndugu yetu makamu wa rais Isidori Mpango. Mungu, hawa ndio wanaomzunguka, wanaomshauri kwa ukaribu, uwazidishie hekima, lakini uwape maisha marefu, waepushe na shari, waepushe na maradhi ya aina mbalimbali, wape neema. Tanzania hii 2023 tuliyoianza ikawe ni mwaka wa neema. Na mimi nasema kwa mamlaka niliyopewa ya kusimamia kanisa, ile namba 3 ya mwisho ni namba ya kimungu na namba ya ushindi. Watanzania watarajie kuona ushindi wa baraka za kimungu zikiwafunika na kuwalinda. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, wote tuseme amen. Heri ya mwaka mpya na watakia sikukuu njema.
Huyo alikuwa ni askofu mkuu wa makanisa yote ya Ufunuo Tanzania na duniani, Daktari Paul Bendera. Aliwatakia heri Watanzania wote kwa ujumla wake, pamoja na kumwombea mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wote. Ninawakaribisha sana katika ibada inayoendelea hapa katika kanisa la Ufunuo Dar es Salaam, Kimara Bonyokwa. Karibu tuendelee na ibada. Heri ya mwaka mpya na yale yote yaliyotamkwa na baba yetu, so shall it be in Jesus name.
Unaangalia Al Kheri Online TV.